Siku ya Jumatatu, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe alithibitisha kwamba wiki hii ndiyo ambapo kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi, raia wa Argentina, atawasili nchini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Julai 10 anakuwepo kwenye mazoezi ya kwanza wakishuhudia wachezaji wa klabu ya Yanga wakiwasili nchini Tanzania. Lakini pia atawasili nchini mapema ili kuendelea kupanga ratiba mbalimbali ikiwemo maandalizi ya kikosi cha timu hicho kuelekea kwa msimu unaokuja kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mpaka sasa haijafahamika je, Miguel Gamondi atakuja na kocha wake msaidizi au ataendelea na yule kocha aliyekuwepo Cedric Kaze, kwa sababu mpaka sasa uongozi wa klabu ya Yanga hujatoa hatima ya kocha Cedric Kaze, japo kumekuwa na taarifa kwamba kuna vikao mbalimbali ambavyo vilikaliwa kati ya kocha Cedric Kaze pamoja na uongozi wa Yanga wakimhitaji aongeze mkataba, na yeye kocha Kaze alikuwa akisisitiza kwamba anahitaji kuwa kocha mkuu wa timu hiyo na si tena kocha msaidizi kama alivyokuwa hapo awali. Lakini hata kama asipopandishiwa mshahara, ila apandishwe cheo ambacho awe kocha mkuu, japokuwa uongozi wa klabu ya Yanga haukuwa tayari kusikiliza ombi hilo, na mwisho wa siku wakamtangaza kocha Miguel Gamondi raia wa Argentina kama kocha mkuu wa klabu hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hatima ya Cedric Kaze ndani ya kikosi cha wananchi haijafahamika, japo kumekuwa na taarifa kwamba hata ikitokea kwamba Miguel Gamondi amekuja na kocha wake msaidizi, basi Cedric Kaze watamzuia asiondoke kwenye viunga vya wananchi, kwa sababu wanaamini kwamba ni kocha ambaye anaifahamu timu, kwa hiyo wanaweza kumpa majukumu mengine, huku nafasi ambayo ikitazamiwa kupewa kocha huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga kwa timu ya vijana, timu ya wanawake, lakini pia kwa timu kubwa, ili aweze kusaidia kuboresha soka la timu ya Yanga kuanzia soka la vijana, wanawake, lakini pia kwenye ripoti ya timu ya wakubwa, kwa sababu anaamini kwa taaluma alionayo anaweza kuwafikisha ile nchi ya ahadi ambayo siku zote Yanga wamekuwa wakiimba kwamba wanahitaji kuwauza wachezaji wao nje ya nchi ili waweze kupata fedha nyingi zaidi. Wanawauza wale ambao wanawazalisha kwenye timu za vijana under 17, under 20, lakini pia kwa upande wa timu ya wanawake ambayo msimu ulioisha haikuwa na msimu mzuri sana. Kwa hiyo naamini ikiwa kama watamuongeza kocha Cedric Kaze, basi kuna hatua kubwa ataipiga ili walau waweze kufikia yale matarajio ambayo wamekuwa wakiyatamani siku zote pale hata walipofika watani zao Simba Sport Club, na wenyewe waweze kufika, kwa sababu timu ya wanawake ya Yanga iko hoi bin taban. Kwa hiyo uongezeko la Cedric Kaze huenda likabadilisha kitu kwenye kikosi chao, na ndio maana siku zote amesema kuwa Cedric Kaze hawezi kuondoka, watapambana juu chini kumbakisha kocha huyo. Wewe kama mwananchi una mtazamo gani? Je, unaona ni sahihi kwa Cedric Kaze kupewa mkurugenzi wa ufundi au apewe awe kocha mkuu? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kuzipata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika. Nitakuwa nikusogezea hapa.